Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Yes, mtazamaji wetu wa YouTube channel yetu ya MicmacSports360, karibu tena katika uchambuzi wa mechi ya Yanga dhidi ya Biashara unaopigwa leo majira ya saa 1 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yes, hii ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, ni mechi dume kama wengi watakavyopenda kuita, kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kuamuliwa kwa nguvu, maarifa pamoja na akili nyingi zaidi. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu nakumbuka mechi ya mwisho walipokutana Dar es Salaam Young African dhidi ya Biashara katika mchezo wa ligi kuu, ile mechi ilisha kwa 2-1. Goli la Biashara lilifungwa mapema kabisa na mtaalamu wa mipira huyu anaitwa Atupele Green, lakini baadaye akaja kuchomoa goli lile bwana Mayele, Fiston Kalala Mayele, na Jesus Moloko akaja akamaliza shughuli kabisa, mechi ikaisha 2-2. Lakini licha ya hivyo, tunaona kabisa katika siku ile timu ambayo ilionyesha uzima katika eneo lake la safu ya ushambuliaji ilikuwa ni klabu ya Biashara United. Waliweza kukosa nafasi nyingi ambazo ni za wazi. Endapo wangekuwa na utulivu, basi wangeweza kuscore na kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo inaashiria zaidi kwamba mchezo ulioko mbele ambao unachezwa siku ya leo saa 1 utakuwa ni mchezo mgumu zaidi, kwa sababu pia katika eneo la kiungo kutakuwa na vita kubwa sana. Kuna mtu kama Redondo. Redondo ni mkongwe, lakini shughuli yake katika eneo la katikati hakuna wa kuipima. Ni mtu hatari zaidi ambaye anaweza akachezea mpira, anaweza akapiga pasi, anaweza akashuti golini pia. Ni mtaalamu, anajua kucheza na kila engo. Yes, huyu anaweza akawachezesha washambuliaji wake na hatimaye Biashara ikapata matokeo. Lakini katika eneo la Yanga hatujajua Profesa Nabi atakwenda kuanza na nani moja kwa moja katika kikosi chake. Huenda Sure Boy tukamwona ndani, huenda Faisal tukamwona ndani, tukamwona Dr. Aucho, au akafanya rotation zaidi tukaja kuwaona watu wengine kabisa. Zawadi Mauya akaja kaingia pale, pengine Khalid Aucho tukamkosa, lakini yoyote atakayeingia pale endapo atacheza tofauti na matakwa ya kocha au kiwango chake kikawa chini kama kiungo, basi ataenda kupotezwa na Redondo katika eneo la katikati. Katika eneo la ulinzi la Biashara ambalo linaongozwa na Abdul Majid Mangalo, lile eneo sina mashaka nalo, kwa sababu tayari wanajua jinsi gani ya kucheza, jinsi gani ya kukaba, jinsi gani ya kuanzisha mashambulizi kuanzia chini, jinsi gani ya kumlinda golikipa wao. Hilo wamelifanikiwa kwa 100%. Lakini katika safu ya ulinzi, tukija safu ya ulinzi ya timu ya Yanga kidogo kutakuwa na changamoto, kwa sababu Profesa Nabi anaenda kuwakosa watu muhimu zaidi, key player katika kikosi chake ambao ni Dickson Job ambaye amefanikiwa kutengeneza pacha nzuri zaidi ya madefender katika ligi ya Tanzania. Ukizungumzia pacha nzuri ni Dickson Job dhidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto, kama ile ya Simba ya Inonga pamoja na huyu mwenzake Onyango. Kwa hiyo hata huku Yanga pia ni Dickson Job dhidi ya Mwamnyeto. Sasa Profesa Nabi anaenda kuikosa hiyo, inapelekea maana yake aingize ingizo jingine pale. Pengine tukamwona Yannick Bangala akashuka eneo la chini, au zaidi na zaidi tukaona amefanya rotation kumuingiza huyu mchezaji ambaye ni ingizo jipya usajili kutoka Zanzibar, Ibrahim Bacca akaenda kuchukua nafasi ya mtu kama Dickson Job. Lakini kwa upande wa mchezaji Juma Shabani naye atakosekana akimalizia adhabu yake ambayo ni mechi moja iliyobakia. Katika eneo la pembeni tunaona kule anacheza mtu kama Paul Godfrey Boxer. Pengine leo mwalimu akamwamini akampa nafasi, lakini tumeona mara nyingi mwalimu amekuwa hamwamini Boxer. Kwa hiyo tutegemee mambo mengi sana, lakini kukosekana kwa hao key player kunaweza kukapelekea Profesa Nabi akaumiza kichwa na kupanga kikosi chake upya ambacho kinaenda kumkabili Biashara. Naam. Katika eneo la ushambuliaji pengine kama atakuwa serious zaidi Profesa Nabi anaweza akaanza na Fiston Kalala Mayele ambaye anakumalizia shughuli mapema kabisa, nyinyi mnabaki kulinda tu. Unaona shughuli ndio hiyo hapo. Lakini akianza na Heritier Makambo, maana yake atahitaji watu ambao wana cross, wanapiga cross hasa katika eneo lake la flanks. Maana yake Jesus Moloko atumike kama mtu wa kupiga cross zaidi, sio kupiga pasi za chini ili Bwana Makambo aweze akascore. Maana saa hizi tumeona uwezo wake mkubwa upo kichwani kuliko mguuni, tofauti na Heritier Makambo kipindi kile ambaye ukimletea mguuni anafunga, ukimletea kichwani anafunga. Yes, kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, by the way. Mechi itakuwa ni ngumu, haitabiriki, lakini kocha atakayeingia na mbinu pamoja na wachezaji ambao watakuwa fiti katika siku hiyo, basi ndiye atakayepata matokeo katika mchezo huo. Yes, tusitegemee labda kuona Biashara ataingia kama underdog. Hapana, ni timu kubwa ambayo inajua jinsi gani ya kucheza na timu kubwa, na pia Biashara wanalitamani kombe hili la la Azam Sports Federation Cup kwa sababu wameshaonja ladha ya kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo pengine wakacheza wakiwa serious zaidi. Pia Yanga nao walishatoa kiapo kwamba kila kombe watakaloshiriki watalibeba. Wamelikosa kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo naamini katika kombe hili lililobakia watatia userious sana, wabebe kombe la shirikisho, alafu wamalizane pia na kombe la nini? Wamalizane na kombe la ligi kuu, alafu habari yao imeishia hapo. Kwa hiyo tutegemee kuona mechi nzuri na mechi ya viwango vikubwa zaidi, kwa sababu Biashara anajua jinsi gani ya kucheza na hizi timu kubwa na kuzizuia. Pengine hata hii mechi atakayeshinda atakuwa hajategemewa zaidi. Tusubirie tuone mpaka mwisho wa mchezo, tuone nani ataibuka na ushindi, nani atapiga hatua kwenda mbele zaidi, nani ambaye safari yake itakuwa imeishia kikomo hapo. Ulikuwa na mimi mchambuzi wako Busungu King Michael, yes, kutoka MicmacSports360. Karibu tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na uchambuzi unaotokea katika YouTube channel yetu. Asante na uwe na siku njema.